Swala si kutoa, tatizo si kutoa maoni, lakini ni kutoa maoni ambayo yanaonekana kwamba haya yanajaribu kukulinda maslahi yako, na kwa sababu ya kutetea mtandao ambao upo kwa sababu ya faida ya wachache.
Sasa nimesema kuhusu mtandao, nimesema kuhusu siasa na biashara, kwamba hivi vitu haviendani pamoja.
Ndio. Ndio.
Maoni unayotoa ni maoni ambayo wewe unadhani unayaamini. Ukiona kitu kinakwenda sivyo kwa mtazamo wako, utajilaumu sana kama usemi. Sababu angalau useme watu wasikusikilize, utasema mimi nimesema yale ambayo naamini. Kwa watu walikuwa na haki ya kuyachukua au kutoyachukua. Mimi ninapotoa maoni yangu, natoa maoni yangu ya dhati kutokana na uelewa wangu kwa jinsi ninavyoona mambo yanavyokwenda, na inapata tabu nikiona watu wanasema vitu ambavyo hata wao wenyewe hawaviamini, lakini wanasema vile kwa kujaribu kuwarubuni watu wetu wa Tanzania. Sababu kuna watu wanajua wanachokisema si sahihi, lakini wanafanya vile kwa sababu za chuki, kwa sababu za uhasama, kwa sababu wanasema si bora tuchome nyumba tu pote. Yaani wanaona kwamba mimi kama sipati nilichotaka basi tuchome tu nyumba wote tukose. Sasa sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kulinda nchi yetu iwe salama, nchi yetu iwe ya mafanikio. Mimi sitaki kupeleka mbali, tuangalie tu nchi jirani. Nchi jirani tuangalie matatizo yaliyokuwepo nchi zote jirani hizi. Kenya ukiangalia kuna matatizo, ukienda Kongo kuna matatizo, ukienda Burundi kuna matatizo, ukienda Mozambique kuna matatizo. Lazima tujifundishe kwamba kama mtu kuna opinion, una maoni kuhusu mambo yanayofanyika labda si sahihi, ni vizuri kuyasema, yasije mambo yakaharibika. Alafu kasema lakini ningesema labda ingesaidia. Kwa hiyo unatoa maoni yako kama raia, mimi natoa maoni yangu kama raia.
Sio kama mwanamtandao.
Sio mwana mtandao. Nimeshasema mtandao ulikufa uchaguzi unapokwisha. Na sina mahusiano wala mawasiliano na yoyote yule.
Ndio. Lakini Rostam, kwa sababu umekubali kwamba ulikuwa kwenye mtandao huu wa 95, 2005, ulikuwa vizuri. Je, ni kweli kwamba mtandao huu mlikuwa na mipango ya kusema amalize Kikwete achukue Lowassa
Hapana. Hapana. Hatukuwa na hilo, lakini tukumbuke kwamba Lowassa na Kikwete wote waligombea urais 95. Kwa wote walikuwa na
na ari ya kutaka kuongoza?
maamuzi ya kutaka kuwa rais. Kwa bahati mbaya Lowassa akakatwa, akaamua kumuunga mkono Kikwete. Kwa hiyo sio kwamba ilipangwa kwamba akitoka Kikwete aje Lowassa, lakini Lowassa alikuwa na ye mwenyewe ana ambition za kuwa rais 95. Sasa huwezi kumnyima mtu haki ya kitu anachokitaka. Kama alitaka kugombea 2015 ni haki yake. Hamna mtu anaweza kumkataza, kwa sababu yeye sio kwamba ameibuka tu akataka kugombea. Aligombea 95, hakufanikiwa, akamuunga mkono Kikwete. Baada ya Kikwete akaona labda nijaribu tena, hakufanikiwa. Yameisha, mambo yanaisha hapo, hayaendelei tena.
Yeah. Ulikiri au umesema umetuarifu kwamba ulikuwa kwenye kambi ya Lowassa ya sasa 2015 ambayo baadaye ilishindwa. Mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye mtandao wenu ni huyu ambaye alikuwa rais ni anaondoka, lakini inaonekana hakumuunga mkono mwanamtandao. Hili halikuwapendeza.
Ndio maana mtandao unabadilika. Ndio maana nasema mtandao wa 95 sio mtandao wa 2005, sio mtandao wa 2015. Mitandao inaenda inabadilika. Kwa mtu anayesema mtandao Hivi toka 95 wana ajenda yao. Sasa hiyo inajibu swala lako kwamba huu mtandao ulikuwa wa Kikwete, Lowassa, Samia. Lakini mwanamtandao mmoja akatofautiana na mtandao na mwanamtandao mwingine, hakumuunga mkono. Inaonyesha wazi kwamba mitandao hii inakuwepo wakati wa uchaguzi, na kila chaguzi mitandao hubadilika kutoka udiwani, ubunge na urais. Hivi ni vitu dynamic, sio vitu vilivyoganda. Kwa mtu anaposema huu mtandao ni hatari, umekuwepo, una agenda. Sasa huyu ni mtu anayetaka kupotosha au haelewi mambo mawili, au haelewi maana mtandao, kwa sababu nimesema mitandao nchi zote, kwenye demokrasia yoyote, kwenye siasa yote ushindani, kuna mitandao. Huwezi kuepuka mitandao. Usipokuwa na mtandao, maana yake wewe hutaki kushinda, au wala huwezi kupata kura. Pata kura yako na mke wako, huwezi kupata kura kwa sababu unahitaji marafiki wale ambao wanakubaliana na hoja zako na ajenda zako ili uweze kufanikisha shughuli. Ndio maana ya mitandao katika chaguzi hapa na nje ya nchi. Hamna mahala tofauti. Uingereza, Marekani, Sweden, Norway, Germany, France, South Africa. Mbeki alikuwa na mtandao wake, Zuma na mtandao wake, Ramaphosa na mtandao wake, Ruto na mtandao wake, Uhuru na mtandao wake. Hii ni kawaida kabisa ya siasa za ushindani.
Lakini kuna
Watu ambao wanasema pasio na mtandao, manake ni kwamba hawataki ushindani. Hawa wanaitwa ni dictators, ni fascists. Wanataka iwe ni selection na sio election. Ukitaka election lazima uwe na mtandao, huwezi kuepuka. Sio dhambi, ni halali kabisa. Lakini mitandao inakwenda na mitandao nimesema na narudia, mitandao inaibuka wakati wa uchaguzi na inakufa baada ya uchaguzi. Hamna mtandao wa udugu.
Sasa labda tu kama unaweza kudokeza tofauti gani ambayo ilikuwa kati yenu nyinyi wana mtandao huu ambao wengi waliutegemea kwamba 2015 mngekuwa pamoja, lakini mwenzenu akaondoka, kwa maana ya Kikwete. Tofauti gani ambayo mlikuwa nao nyinyi ya kiitikadi iliyokuwa tofauti iliyowafanya msikubaliane?
Unajua, ndio maana nasema hivi vitu ni vinabadilika. Siwezi kujua kilichosababisha kwamba mmoja hakumuunga mkono mwenzie, lakini ni wazi kwamba mawazo yasipofanana hamwezi kuwa mtandao mmoja. Unaweza kuwa mawazo yenu yalifanana mwaka jana, lakini mwaka huu mawazo yenu yakatofautiana kutokana na baadhi ya matukio ambayo yametokea au baadhi ya maamuzi ambayo mmoja amefanya au mwingine amefanya, no matter what. Ndio maana watu wengi tu, Membe alikuwa kwenye mtandao wa 95 lakini hakuwepo kwenye 25, huyu na yule. Wengi tunaweza kutoa mifano ya watu wengi sana walibadilika, walibadilisha maoni yao baada ya muda, kwa sababu tunasema kwenye siasa 7 days is a long time. Waingereza wanasema siku 7 ni nyingi mno kwenye siasa. Sasa ukishajua kwamba siku 7 ni nyingi mno kwenye siasa, ujue kila kitu kinaweza kubadilika kwa muda mfupi sana. Huwezi kumlea hata mtoto wako. Unaweza kuwa mmekubaliana leo, lakini akishafika miaka fulani anakuwa anatofautiana na wewe katika baadhi ya vitu. Hali kadhalika katika maisha ya mwanadamu, jana marafiki, leo sio marafiki, kesho ni adui. Sasa mtandao ambao umeganda pale pale toka 95, hawafi watu, hawatoki kwenye siasa, watu ni wale wale, wana ajenda ile ile. Sasa hizi ni porojo za kuwadanganya watu wasiojua, na ni burudani kwa watu wengine. Ni burudani kwa sababu wanasikiliza kama vile unaangalia series vile, kitu gani kitakuja kesho, lakini haita.
Kuna wakati Rostam ulitoa kauli kidogo ilikuwa kali, kama vile kwa umekasirika na kitu. Ulisema kwamba wewe huwezi kupiga simu, huwezi kwenda Mahakamani ambako watu wanapigiwa simu kufanya maamuzi. Je, una wasiwasi kwamba katika hali hiyo ya mtiririko wa aina fulani kuna mihimili mingine hapa inakuwa haina nguvu kuliko mihimili ambayo inatawala?
Nilikuwa nazungumzia kwa huyo mwekezaji wa nje ambaye hatujui vizuri, anapokuja hapa kuwekeza, ni kawaida kabisa kimataifa kwamba atahitaji kwamba panapotokea na kesi. Ndio maana watu wanapokwenda kuwekeza Uingereza wanasema kama kutakuwa na mgogoro, basi International Court of Arbitration ndio itatue.
Ndio itatatua.
Hii ni kawaida.
Ndio.
Hata mimi nikienda Marekani leo, nchi kubwa kama ile, nikitaka kuwekeza nitasema kwamba kama kuna mgogoro tuende kwenye International Court. Siwezi kuamini kwa sababu sio nchi yangu ile. Unajua?
Najua.
Sasa hapa ni kwangu, lazima niamini mahakama yangu.